Ukijiuliza ni sehemu gani unaweza kupumzika na kukata kiu na njaa yako? Sasa Eagles Lair Lodge ndiyo kiboko ya mambo hayo. Ni hotel ya kisasa kabisa yenye kutoa huduma zote. Eagles Lair Lodge ndiyo habari ya jiji la Arusha. Ni sehemu tulivu na salama ukiwa umetoka safarini na ndugu, jamaa na marafiki, hata mgeni wako. Wana huduma mbalimbali zikiwemo huduma ya chakula na wana vyakula vya aina mbalimbali, malazi na sehemu za kulala wageni wote. Wana double, single na VIP. Wanakujuza kuwa vyumba vyao vina ubora wa hali ya juu, wala single bedroom na double bedroom. Eagles Lair Lodge na vinywaji aina zote kama pombe, soda, wine. Vile vile wana parking kubwa ya kutosha na salama kwa gari lako. Eagles Lair Lodge wanapatikana Sunny Flag Street, Njiro, Lemara, Block A, ploti namba 25. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0754480089 au kupitia email dbategereza@gmail.com. Karibu Eagles Lair Lodge kwa huduma bora kabisa.
Naam, of course maisha ni hatua, na ili siku zote uweze kuendelea lazima ujifunze kwa waliokutangulia. Kitu kizuri ni kwamba unapotaka kumakinika au kupata habari zote nzuri kabisa, ni vyema ukaungana na Kismaty TV kwa ajili ya kupata habari hizo. Lakini kwa sasa tuko hapa kwa ajili ya kuangazia zilizo trend kwenye michezo, kitu ambacho naamini watu wengi wanafurahia inapokuja suala la michezo na burudani, kwa sababu michezo ni afya, lakini michezo pia inaimarisha utulivu wa akili kubwa. Na siku ya leo kitu tunachokuja kukiangazia ni kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club ambao hivi karibuni walimtangaza CEO mpya wa kike, na jana hapo tumeweza kuona hatua ambazo ameanza nazo baada ya kuingia tu madarakani, japo wengi walibeza nafasi yake, lakini kwambie tu ya hapa Simba wamepata chuma, kwa sababu naona harakati zake tayari zimeanza, na jana tu amefanya jambo kubwa ambalo watu wengi hawakutegemea. Nikualike kuungana nami Maestro Nite Steven Lameki, niko hapa kwa ajili ya kukupa habari zote ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kubwa zaidi nikwambie tuko na The Eagles Lair Lodge. Hii ni hoteli ya kisasa kabisa ambayo unaweza ukapata kila kitu kwa maana ya vinywaji, chakula, lakini baada ya hapo ukaweza kupumzika. Nikusihi kuungana nami kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi chetu. Hapo ndipo tutakapokuwa tumeweka kalamu chini na moja kwa moja kuanza kuangalia mambo gani mengine yamejiri. Nikwambie tu ungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tamati. Mimi ni Maestro Nite Steven Lamek, mtaalamu, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kupa habari nzuri kabisa. Na zikiwa ni siku chache baada ya klabu ya Simba kutangaza CEO mpya baada ya Senzo Mbatha kuachana na klabu hiyo na kujiunga na majirani zao ambao ni Dar es Salaam Young Africa, baada ya kumtangaza mtoto wa kike Barbara Gonzalez, ni kwamba tayari ameshaanza kazi. Na hiyo jana ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez akiongozana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mlamu Ng'ambi wametembelea makao makuu ya klabu ya Al Ahly yaliyopo jijini Cairo, Misri, na kukubaliana kushirikiana kwa maeneo ya biashara, ufundi na uendelezaji wa wachezaji kwa kujenga kituo cha kukuza vipaji kwa ushirikiano na timu ya National Al Ahly kutoka huko nchini Misri, na ikiwa ni kituo cha kwanza nje ya Misri barani Afrika ambacho kitaendeshwa na Simba na klabu hiyo. Pia wamekubaliana hapo baadaye timu hiyo kuja nchini kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sports Club. Ikumbukwe katika misimu miwili iliyopita ni kwamba Simba waliweza kucheza na National Ahly kule kwao. Simba kapoteza kwa magoli 5-0, lakini walipokuja nchini Tanzania walishangazwa baada ya klabu ya Simba kucheza soka safi, na katika mchezo huo Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuacha National Ahly wakijiuliza hii ndio timu tuliyocheza nayo nyumbani kwa kiwango ambacho waliweza kukionyesha. Kwa hiyo tunaona Simba wameamua kwenda kuomba ushirikiano kwa ajili ya kushirikiana nao, Al Ahly ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo kwa ukanda wa Afrika zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, hivyo Simba wakaona sio mbaya, kwa sababu Yanga wameamua kwenda Ulaya na kutengeneza ushirikiano na La Liga, lakini pia klabu ya Sevilla, na Simba wakaamua kwenda Afrika hapa hapa kwa kuanza na klabu ya National Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo tunaziona kwa vilabu vyetu vinaanza kujifunza kwa wale ambao wamefanikiwa, namna ambavyo wameweza Kuviendesha vilabu vyao mpaka vikafikia hatua ambazo si yani wanaona sio kitu cha kushangaza sana kutumia bilioni 4 au 94 kwenye swala zima la usajili. Ina maana ni uwekezaji ambao tayari wamekwisha utengeneza hivyo, na vilabu vyetu vimeamua kujifunza kupitia vilabu ambavyo tayari vimefanikiwa. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza Simba, lakini pia Dar es Salaam Young Africa kwa vitu ambavyo wameviamua. Kwa sasa sina la ziada, nikwambie endelea kuwa nasi. Unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube channel tunafahamika kama Kismaty TV, na niliyekuwa nikikuongozea jahazi mimi ni Maestro Nite Steven Lamek. Kwa sasa niseme bol movento minuto bol.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.